Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa na brother hapa atajitambulisha, lakini pia vile vile ni moja kati ya vijana wadogo sana ambao wamepitia misukosuko, mikasa mizito, watoto wa mjini wanasema mbanga. Basi ni mambo mazito sana ambayo amepitia katika maisha yake, japokuwa bado yuko na umri mdogo sana, lakini akikusimulia stori ya maisha yake ni moja kati ya vitu ambavyo vinaweza vikakutoa mpaka machozi. Leo tuko naye hapa, tutapiga naye story mbili tatu kuhusiana na baadhi ya matukio ambayo yametokea katika maisha yake kwa ujumla. Utajifunza mengi sana leo. Cha msingi zaidi ni wewe kuendelea kuwa karibu nasi mwanzo mpaka mwisho, lakini pia utaweka maoni yako hapo chini katika comment section kuhusiana na kile ambacho leo utakipata kutoka kwa Bwana Yasin hapa. Bwana kaka, mambo vipi?
Alhamdulillah, namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio. Naam, kwa mtu ambaye anakutazama labda majina yako ni nani?
Naitwa Yasini Muhammad Ayubu. Ya,
Hebu tupe historia kidogo kwa ufupi tu ya maisha yako.
mimi historia yangu kwa ufupi, na sio kwa ufupi, lakini historia ni ndefu sana.
Basi twende kwa urefu.
Mimi naitwa Yasini, ndio majina yangu Yasini Muhammad Ayubu, ni mzaliwa wa mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa. Nimezaliwa mwaka 1998 tarehe 7 mwezi wa kwanza. Mimi ni mtoto wa nne katika watoto watano wa mama mmoja, na ni mtoto wa kwanza na mtoto wa mwisho kutoka baba mmoja. Mimi nimezaliwa pale Kilwa, mkoa wa Lindi, wilaya ya Kilwa, na nilikuwa nimesoma pale, nimesoma kuanzia darasa la kwanza mpaka kufikia darasa la nne. Babangu mzazi akapatwa na umauti, alikuwa anarudi kuangalia mpira fainali mechi ya Liverpool pamoja na AC Milan, ilikuwa UEFA 2000 na ngapi, na 7 na 8 kama sikosei hivi. Sasa kwa narudi akagongwa na gari baba, akafariki. Alipofariki baba, nikawa nalelewa niko na mzazi mmoja, na maanisha ni mama manake. Ilivyopita yale masuala ya kumzika baba pale, tumeendelea tunaishi mimi na mama na kaka zangu, maana kuna kaka zangu na dada zangu. Nimeishi pale, nimesoma shule ya msingi, nikabahatika kwenda sekondari. Nenda sekondari, fika paka kidato cha 4. Kufikia 2015 kuna naweza kusema kama ni ndugu yetu, maana yule jamaa alikuwa ni mzaliwa kimoja na mimi. Yeye alikuja Dar es Salaam zamani sana kuja kutafuta maisha na akafanikiwa kwa kiasi chake. Sasa alifungua biashara, akarudi mkoani kwa ajili ya kutafuta kijana aje kumsaidia dukani pale. Sasa katika kutafuta vijana, alivyoulizia akaambiwa pale kuna kijana anaitwa Yasini na iko vizuri tu. Nenda kaongea na familia yake uone jinsi gani anaweza kukubali au la. Sasa akaja pale nyumbani pale akamkuta mama, mimi hakunikuta wakati huo. Mama akaongea naye, mama akasema mimi naweza nikakubali Yasini umchukue aende Dar es Salaam. Sasa inawezekana yeye mwenyewe bado hajalizia kwenda Dar es Salaam, msubiri mwenyewe akija basi uje, njoo usiku, maana alikuwa ameenda pale jioni. Njoo usiku au njoo hata asubuhi utamkuta, na akija nitamwambia stoke. Mimi nilivyorudi pale nyumbani nikaambiwa hapa kuna mtu alikuja hivi hivi atajifanya kazi. Nikamwambia sawa. Ile usiku hakuweza kuja yule jamaa, akaja siku ya pili yake. Pili yake pale sasa mimi si alishanisimulia mama. Mimi nikaanza kukubali kabla sijaona nayo jamaa. Alivyokuja sasa asubuhi ile akanielewesha, mimi nikakubali. Na wakati sasa mimi nakubali, nilikuwa si yani sikuongea naye kwamba utanilipa shilingi ngapi au nitalipwa hela au nitakuja kufanya kazi bure. Hamu yangu tu kubwa na shauku yangu ni kuja Dar es Salaam, yani kuja kuishi tu Dar es Salaam. Waga Dar es Salaam naiona tu kwenye TV, naona nini sasa. Nikakubali moja kwa moja. Nilivyokubali yule brother akasema basi kama hivyo. Make ile siku nakumbuka ilikuwa Jumamosi, akasema Jumatano ndio tunakwenda Dar es Salaam, sasa jiandae. Jiandae ulichokuwa nacho, nguo nini, viatu, viweke sehemu nzuri. Tunaondoka Jumatano. Nikamwambia sawa. Mama pale naye akaweka baraka zake, yule jamaa akaondoka. Nikakaa pale siku ya Jumanne ile nikakutana naye tena jioni. Akasema kesho jiandae leo. Nikamwambia sawa. Mimi nikajiandaa. Nilipojiandaa kufika siku ya pili yake asubuhi, akanipitia pale, tukaenda stendi, tukapanda basi mpaka Temeke. Kufika Temeke tukaenda mpaka kwake. Tulivyoenda kwake akaniambia hapa ndipo utapokuwa unaishi, mimi ndo nimepanga hapa. Maka alikuwa amepanga nyumba mzima. Mimi nimepanga hapa na Huyu ni mke wangu na huyu mtoto wangu. Alikuwa na mtoto mdogo mmoja wa kiume. Wakati sasa ananielezea pale kwamba huyu ni mtoto wangu na mimi hapa sio mkaaji sana hapa nyumbani. Na yule mkewe yule akanitambulisha kama yule kijana niliyokuambia kwamba nimempata kijana kule Kilwa, ndio huyu hapa, huyu atatusaidia kazi pale dukani. Yule mkewe kwa umri wake mimi nilikuwa namuita kama mama, maana kipindi kile nakumbuka alikuwa na miaka 30, 34, 36 hivi.
Na wewe ulikuwa una umri gani?
Mimi nilikuwa naingia miaka 17 na 17 na miezi, maana ni 98, 98 hadi 2015 ni miaka 18 kasoro hivi, 17. Akasema sawa. Nilipopokelewa mzigo pale nikakabidhiwa chumba. Chumba nilichokabidhiwa kipindi kile kilikuwa kina mkeka tu, hakina kitanda hata godoro hakina. Kabidhiwa chumba kina mkeka na mto na shuka. Nikaweka virago vyangu pale. Sikuuliza chochote kwa sasa nimekuja kuanza maisha, kuja kuanza kazi, ndio mwanzo wangu wa maisha. Nimekaa pale ndani ya siku mbili, nikapelekwa dukani sasa na bosi wangu wa kiume, wakati huo yeye hajaondoka. Maana bosi wangu wa kiume yeye kazi yake ni dereva wa malori ya mafuta. Waga anachukua mafuta hapa anapeleka Burundi, Rwanda na anarudi Tanzania. Akanipeleka dukani pale sasa, akawa ananielekeza, ananiambia unaona hii jeans hii utauza shilingi hii na hii t-shirt utauza hivi. Akawa ananielezea vile vitu pale, kila bidhaa ananielezea bei yake, mimi nikawa naandika katika daftari. Nimejifundisha pale kwa ndani ya wiki moja. Nilipokuja kufahamu ile kazi, sasa pale nikawa nakwenda mimi peke yangu. Nakwenda nafanya kazi, narudi nyumbani pale. Na kipindi kile ilikuwa kila ikifika saa 2 jioni tunakwenda kwa wakala wa kibenki hivi, naweka hela, nachukua ile risiti nampelekea risiti ya mauzo, ilikuwa sipeleki pesa keshi. Sasa nimefanya kazi ndani ya wiki tatu. Sasa ndio kuja sasa tunakuja tunaelewana sasa kuhusu mshahara. Na sio kuelewana, kanipangia ni kuniambia. Kaniambia kutokana utakuwa unakaa kwangu, unakula kwangu, unalala pale pale, nitakulipa 120,000. Mimi kwa kipindi kile sikuiona ndogo 120,000 kwa sababu mkoani nilikotokea toka nimezaliwa mpaka nafikia ule umri sije kushika hata shilingi 30,000, sikuwahi kuishika. Nikaona nyingi sana, nikakubali. Fanya kazi mwezi wa kwanza, alinilipa 120,000, nikachukua 50,000 nikamtumia mama mkoani. Kutokana na familia yangu jinsi nilivyoiacha mimi ndo naijua mimi mwenyewe. Nikamtumia mama. Nilipomtumia mama nikaendelea kufanya kazi tena pale. Kuja mwezi wa pili akanishauri yule mkewe. Wakati huo sasa bosi wangu wa kiume ameshaenda nje. Na akaenda nje anakaa kufikia hadi mwezi hajarudi ndani Tanzania. Akaniambia si nataka nikushauri kitu kimoja. Kama nishauri. Akaniambia pesa mara ya kwanza niliyokupatia, kuna nyingine ulimtumia mama yako, kuna nyingine ulinunua mahitaji yako unajua mwenyewe na imeisha. Nikamwambia ndio. Hii pesa nyingine uone sisi tukakufungulia akaunti, tukawa tunakutunzia muda utafanya kazi, iwe mwaka, iwe miezi 6, iwe miezi mingapi, pale utapohitaji kuacha kazi labda kurudi nyumbani, zikakusaidia wewe na familia yako. Isije hapo tunakupatia pesa kila siku ukawa zinaenda kwenye matumizi yasiyokuwa na sababu za msingi. Mwisho wa siku unarudi mkoani au rudi tena pesa tukaonekana sisi kama tumekudhulumu. Nikamwambia sawa. Ile pesa sikuchukua sasa ule mwezi wa pili, akasema mnifungulie akaunti. Kaja pale akaniambia nimekufungulia akaunti lakini nakutunzia na hii kadi. Nikamwambia sawa. Akaniwekea ule mwezi wa pili, mwezi wa tatu akaniwekea tena. Fikia kwenye miezi mitano sasa mimi si nipo nalala katika mkeka pale. Wakati sasa bosi wangu yuko hapa anasubiri mzigo ili aondoke nje. Nikamwambia blaza wake yule nilikuwa mtaka kama blaza wangu kutoka nani tunaweza kijiji kimoja. Nimelala chini muda mwingi sana, huu mwezi wa tano nimelala nalala chini tu, nimesha nalala katika mkeka mto na mbavu zinaniuma. Sasa katika zile pesa zangu mishahara yangu ya miezi minne niliowekewa, na katika miezi mitano moja nilipewa. Katika ile miezi minne chukua hata mwezi mmoja nikanunulie godoro ili nije niwe nalalia hapa. Nikisema niwe nalala tu muda mrefu hivi chini hivi nitakuja kupata homa. Yule blaza yule kwanza alinipa pongezi, akasema yani sikuwa nafikiria kwamba utakuja kuleta wazo kama hilo, umeleta wazo zuri sana, sini una akili sana. Sasa kwa maana hiyo basi twende tukachukue godoro, lakini mimi kutokana na sasa hivi sina hela, nitachukua hela yako pale nikishapata pesa nitakurudishia hela yako. Ananiambia vile. Ananiambia kutokana sisi ndio hitajika tukuhudumie wewe sehemu ya kulala, sio wewe ujihudumie mwenyewe sehemu ya kulala. Kaambia sawa, mtapopata hiyo pesa basi mtanirudishia. Kaenda sehemu na kuuza magodoro, nikachukua godoro la futi 5 kwa 4 linauzwa 120,000. Nikachukua godoro tukapeleka nyumbani pale, nikatandika shuka, nikaendeleza maisha pale. Sasa fanya kazi kwenye mwezi wa 6, mwezi wa 7 pesa natunziwa. Kuna siku moja alinipigia mamangu, alipiga simu wakati huo bado sijakuwa na tamaa kununua simu. Alimpigia bosi wangu wa kiume. Kama na shida ya kuongea na Yasini, kwa tatizo limetokea nyumbani. Kuna mdogo wake, mimi kuna mdogo wangu wa mwisho, mama mmoja wa kike, alianguka katika chuo cha shule. Akawa ameumia mguu, yaani katika goti hapa akawa ameumia. Sasa alivyompeleka zahanati ikahitajika pesa kwa ajili ya matibabu. Mama pesa hana. Alivyomfahamisha vile akamwambia sawa, nikirudi sasa nimetoka, nikirudi nitamwambia Yasini akupigie, nitampa simu akupigie ongee naye. Alivyorudi kweli akanipa taarifa, nikampigia mama niongee naye, akampigia. Nikamwambia basi chukua hapo hata shilingi 40,000 mtumie mama ili aweze kumsaidia mdogo wangu. Ile akachukua hela akamtumia mama. Mama alipomtumia, nimepata Yasini, asante. Akamwambia sawa mama, nipo napambana. Mara kidogo ndani ya siku mbili tatu yule bosi wangu wa kiume akawa ampeleka tena mzigo nje. Sasa nakwenda kwenye mwezi wa 8 sasa katika kazi. Fanya kazi pale vile vile, na nikirudi nyumbani usiku nachukua pesa zile naenda kuweka katika ile account, nachukua receipt na nampelekea. Sasa kuna siku moja nilimkuta mwanamume mwingine tofauti na mume wake, yule bosi wangu wa kike pale nyumbani. Nikamuuliza, sasa mimi sinajua kwamba yule bosi wangu wa kiume ameniaga ameondoka. Sasa nilivyomuona yule mwanamume mwingine pale anaingia chumbani, yani make pale sebuleni pale alikuwa anaingia chumbani kanipa kichogo hivi. Akasema huyu mbona kama sio yule blaza yangu, mimi namjua mimi yule bosi wangu. Mimi nikamsalimia yule bosi wangu wa kike. Nilipomsalimia kamuuliza kweli blaza hajaondoka? Sikanambia ameondoka. Yule akaniita pembeni akanambia kaa kimya, mambo mengine hayakuhusu. Kaa kimya, mambo mengine hayakuhusu, hapa umekuja kufanya kazi. Nikamwambia sawa. Mimi nikaingia chumbani kwangu. Nilivyoingia chumbani kwangu nimekaa kaa pale. Sasa nikawa nimetoka. Ile nilivyotoka kuja sebuleni pale za nichukue ile receipt, maana kila nikirudi dukani pale lazima kuna ile receipt ya kuweka pesa nimkabidhi. Nikamkabidhi receipt. Nikachukua chakula, nikala chakula pale, nikaenda zangu kulala. Sasa wakati nimelala pale, sasa nikawa najiuliza maswali mengi mimi mwenyewe. Huyu namjua, kaolewa, ameolewa na bosi wangu wa kiume. Sasa yule ni nani? Nataka mandugu usiku huu, kwa nini ameingia katika chumba chake sasa? Sasa nikajiuliza maswali mengi pale, sipati jibu lolote ile. Asubuhi nikaamka nikamsalimia, nikaenda zangu kazini. Bado nikawa najiuliza maswali mengi na sipati jibu. Yule ni nani? Yaani nilikuwa sijafikiria kwa sema kwamba labda itakuwa ni mchepuko wake, hapana. Sasa ni nani? Ni ndugu au ni nani? Nikarudi kazini. Nime kazini pale nimekaa kazini pale. Ilipofikia majira ya mchana, sasa nikarudi nyumbani tena. Kurudi nyumbani nikamkuta tena bado yupo. Maana sema nilikuwa nafanya mimi kazi dukani na nyumbani sio mbali. Nikikuta bado yuko sebuleni pale, yuko tumbo wazi wanaangalia TV. Nikawasalimia wote wawili. Wasalimia. Akaanza, vipi mbona umerudi sasa hivi? Nikamwambia nimekuja mara moja. Yaani nimerudi pale ni akili yangu ilikuwa inanituma niende nikaangalie tena. Yule jamaa bado yupo? Hilo ndio lengo langu lilikuwa kubwa hilo. Akasema sawa. Nimeingia chumbani, nimekaa chumbani pale, nikazugazuga kama kuna kitu nakifanya vile. Nikaondoka zangu, sikuaga tena pale. Sasa nirudi dukani mpaka nafikia usiku narudi tena. Nikaja kuona tena usiku ile amevaa taulo. Anatoka chumbani anakuja sebuleni amevaa taulo. Pale nikasema kumbe huyu ni bwana wake. Maana ingekuwa yule ni ndugu asingevaa taulo hapa na blaza hapa hayupo, yuko tu mwanamke.
Mimi sasa nikawa nikimwona namsalimia tu hivi. Tumeishi naye pale ndani ya wiki mzima. Yaani kila nikienda kazini nikirudi namkuta wewe. Kila kazini nikirudi namkuta. Siku moja nikamuuliza yule mwanamke, nikamuuliza, samahani, bila samahani. Kama naomba niulize kwanza. Niulize. Kwanza kweli mwanamke anaruhusiwa kuolewa na wanaume wawili? Akasema kwa ajili gani umeniuliza hivyo? Nikamwambia naona blaza ameniaga ameenda nje, alafu namuona yule pale yuko hapa. Alafu jinsi ninavyomuona sielewi, na maana yuko na taulo yuko hivi. Kanambia Yasini, haya mambo hayakuhusu, wewe umejia kazi hapa, acha ujinga na funga mdomo wako. Endapo siku moja nitakuja kukusikia umesema kwa mume wangu, nitakufanyia kitu kibaya hiko ambacho utakuja kunisahau katika maisha yako. Nikamwambia sawa, mimi nikatoka zangu. Sasa naenda kufanya kazi, ile bosi wangu wa kiume akawa amerudi sasa. Alivyorudi, ile bosi wangu wa kiume akiwa yuko Dar es Salaam hapa, waga anakuja tunashina pale dukani pale. Sasa huku nyuma si kuna matukio si ndio yalishatokea hayo. Yule mkewe sasa akiniona mimi niko na mumewe, anahisi labda kuna mambo yale mimi ndio niko nishamuelezea he. Nikaa nikirudi nyumbani hivi nikimsalimia hivi haitikii. Nikimkabidhi risiti ananiambia weka hapo chini hapo. Asubuhi vile nitaondoke kazini tena, siondoke bila kumsalimia, haitikii vile vile. Sasa tumishi vile mwezi mzima. Mimi nikasema hapa sasa mimi nidai tu pesa zangu niweze kurudi mkoani. Nikisema niendelee kukaa hapa atakuja kuniwekea sumu huyo mama, atakuja kuniua hapa bila sababu ya msingi. Sasa kuna siku moja sasa ndio nikawa namwambia bosi wangu wa kike, nikamwambia mimi nataka niache kazi, nipatini pesa zangu unaweze kurudi. Yule mama akanipa kauli ya dharau. Hapa haujaja kufanya kazi benki hapo, wewe mpumbavu nini? Kweli mimi ndio nilokuleta nilikutoa kwa porini huko? Alikutoa porini wewe si umemuona? Usiniletee ujinga ujinga kabisa. Mimi sijakutoa mimi porini huko. Msubiri aliyokutoa porini ndio akupatie pesa uweze kurudi kwenu. Sasa zile kauli alivyoniambia vile, mimi nafsi yangu iliuma sana. Nikamwambia mbona unanitolea lugha za dharau sasa? Mbona mimi na mapungufu yako na sijawahi kuongea chochote kile, lakini wewe unanidharau na mimi sijakudharau. Nishakwambia mpumbavu wewe. Akanipiga na kofi mgongoni hivi, makini nilikuwa mimi nataka nitoke nje hivi. Huku ananitukana. Ananiambia yaani wewe huna akili na familia yako yote. Yaani wewe kila siku unaona mambo hayakuhusu, alafu unachukua unampelekea mume wangu. Nikamwambia sijampelekea mume wako. Kweli muda niliokaa naye mume wako hapo kusikia siku moja amekuuliza kama mimi kwa tu mimi nakuongea kuhusu mambo yako wewe. Nishakwambia mpumbavu wewe. Hebu mwangalie kwanza. Yaani niko nje ya nyumba na ile nyumba ile haina fence. Anaongea kwa sauti, alafu majirani wametoka nje hivi wanasikiliza. Mimi nikaona aibu pale, nikaingia chumbani kwangu, nikaa nimekaa. Siku ile sikuenda dukani, nikaa nimekaa chumbani niko nalia mwenyewe. Nimelia. Sasa ile bosi wangu wa kiume alikuwa ameenda garage kwenda kurekebisha gari. Alivyorudi nikamuelekeza jinsi ilivyotokea nyumbani pale. Akaniambia Yasini, hizo ndio changamoto za kazi. Hakuna kitu rahisi, ni hakuna maisha rahisi unaweza kufikiria hayo. Vumilia, hiyo ni changamoto ndogo tu hiyo. Msamehe, vumilia. Sawa. Nikakaa pale. Sasa nakuja sasa kwenye nini katika mwezi wa 10 katika kazi, yani katika ile 9 mmoja nimepewa, sasa huu ni wa 10 ambao sijalipwa. Nikamwambia sawa, wacha mimi nivumilie, lakini mimi nataka niache kazi, nataka niondoke. Akasema sawa, sasa hivi sina pesa hapa, subiri nikipokea mshahara wangu nitakupatia zile pesa zako, ile tunakutunzia. Tulienda kuchukulia mzigo, tumepeleka katika duka letu la Mbagala, maana ulikuwa duka lingine Mbagala. Tumepeleka katika duka la Mbagala. Subiri pesa ikiingia tutakupatia, utarudi nyumbani. Nikamwambia sawa. Sasa yule blaza yeye akachukua tena mzigo ameondoka nje. Nikakaa pale, nakumbuka ile ilikuwepo tarehe 24 mwezi wa 12, ile mkesha wa Krismasi. Narudi nyumbani, natoka kazini narudi nyumbani.
Namkuta bosi wangu yule yuko sebleni amejifunga kanga anaangalia TV, nikamsalimia. Mimi sikuchoka kumsalimia japo alikuwa amenitukana nini, lakini kile nikitoka hivi labda nimsalimie na kuitikia itikie, lakini tu mimi ndio nishafikisha ile salamu hata kama asiitikie. Msalimia pale, ambaye risiti hii hapa hii. Akuipokea, akasimama, usimama, akachia ile nguo, akamtupa kama alivyozaliwa, anapiga kelele. Nabakwa, nabakwa majirani, nabakwa, nabakwa, nabakwa kwa nguvu, anapiga kelele nabakwa. Mimi akili yangu yote pasi ma kweli hatuko sawa ndio kwa huu mwezi mmoja uliopita, lakini sio kufikia hatua hii, labda huyu labda kuna tatizo bali limempata. Yaani sikufikiria kwamba kuna kitu ananitengezea. Ndani kama dakika 3 pale kuna watu wakawa wamekimbilia pale. Kuna jamaa fulani hivi ni jirani zetu. Maana ile ilikuwa majira saa 3 kasoro saa 3, saa 3 usiku hivi. Kimbilia hapa akamuuliza, vipi Mauseni? Alikuwa mtu wake anaitwa Hussein. Vipi Mauseni? Kama si huyu hapa, huyu kafika hapa, kakuta nimepumzika katika sofa hapa, anafikia kunibaka. Kaambia mimi bosi nilikuwa nakubaka mimi? Ndio wewe hapo. Wale jamaa wale akuniuliza chochote kile, mmoja yule akaniweka chini, maana nilikuwa nimesimama, akaniweka chini. Akaanza kunipiga na makofi kichwani. Kumbe ilikuwa wameshaongea nao tayari kwamba kuna kitu kitakuwepo hivi, mkimbilie, alafu mtanisaidia kumchukua mumpeleke kituo cha polisi. Mmoja pale akaomba kamba, kamba ikupatikana, akachukua mtandio akanifunga mikono nyuma hivi. Funga mikono nyuma. Wakaita bajaji, nikaingia katika bajaji pale hadi kituo cha polisi. Fika kituo cha polisi pale cha Maturubai Mbagala. Hiyo sasa ilikuwa inaenda kwa majira ya saa 4 hivi. Fika pale nikafunguliwa kesi kwamba nimembaka mke wa bosi wangu. Mimi pale nikakataa, lakini askari polisi hawakunielewa. Nikafungiwa sero pale pamoja na mahabusu wengine naokuta huko ndani mule. Sasa wale watu, wewe vipi, mbona umri wako mdogo alafu unaitwa usiku usiku, vipi umefanya nini? Kama mimi bosi wangu anasema nimembaka, lakini sijambaka. Akasema pole basi, kaa hapo, itajulikana hapo hapo kama umembaka au hujambaka itajulikana. Sawa. Nimekaa pale kituo cha polisi pale ndani ya siku 19. Sijaandikwa maelezo, sijaitwa na askari wowote yule. Na familia yangu haijui kwamba mimi nina kesi na niko polisi. Ilikuwa ile mama hajawafahamisha. Sasa swali nimekaa tena pale, kuna mzee mmoja akawa ameletwa pale, kuna kisa kifamilia. Sasa tena ongea naye hivi, akaniuliza, wewe mbona nakuona uko mnyonge, hata upige story na watu, shida nini? Nikamuelezea. Upo muda gani? Nikamwambia leo siku ya 19 niko hapa. Akaniambia akija askari hapo muombe akuitie mkuu wa kituo, umuelezee shida yako hii, utakaa sana hapa. Nikamwomba yule askari alipokuja pale, nionane na mkuu wa kituo, nikamuelezea yule askari, akanionea huruma, akanitoa selu akanipeleka ofisi ya mkuu wa kituo. Nikaongea naye mkuu wa kituo yule, akaniambia basi subiri nimuite askari hapa hapa ili akuandike maelezo hapa, kesho peleke mahakamani. Kama zamana ni ukapate mahakamani, zamana ni haki yako. Familia yako inajua. Nikamwambia familia yangu msijui kama itakuwa imepata taarifa. Nikamkabidhi namba mama, akampigia simu, kama sisi hatujui kama Yasini yuko kituo cha polisi, kama ana kesi au hatujui. Yule mkuu wa kituo yule akauliza, kweli huyo bosi wako ana namba mamako? Nikamwambia namba anayo, na mimi nilikuwa nasema kwenye simu yake. Mbona hana utu yo? Au itakuwa hii kesi labda amekusingizia hii? Hata kama kweli ndio umemfanyia kosa, lazima familia yako ijulishe kutokana na wewe amekuchukua katika familia yako. Nilivyoandika maelezo pale, sikapeleka nikafikishwa mahakamani, mahakama ya wilaya Temeke. Fikishwa mahakamani pale, nikasomewa kesi, nikaambia mimi nikakataa kwamba sijabaka. Nikaambia dhamana yangu ipo wazi kama nina mdhamini, na wakati ule sikuwa na mdhamini. Ni mara yangu ya kwanza naingia Segerea nikiwa mahabusu mgeni wanaita. Fika Segerea pale. Segerea pale mle ndani kuna, unaanza kusema kuna vipande kama vitatu hivi. Kuna jikoni ambayo ni kwa watoto, yani wale miaka 18 kushuka, yani make hata kama ukiwa miaka 16 kama umefanya tatizo gerezani utaingia tu, lakini kwenye kufungwa huko sasa unaweza kukamata bakora. Mimi nikaenda kwa watoto pale. Kuna sehemu nyingine kwa wanaita ushuani na kuna ujambazini. Mimi nikapelekwa kwa watoto. Nikaa kwa watoto pale mpaka nafikia wakati wa kurudi mahakamani sasa. Mudi mahakamani pale, Mheshimiwa Hakimu ananiambia, Yasini Muhammad Ayubu, leo tumekuja kwa ajili ya kuja kuongea na mashahidi.
Upo tayari? Kama nipo tayari. Akaleta yule mama yule, maana kiserikali kesi ya kubaka anasema ni kesi ya jamhuri. Yule muanga ambaye ni mlalamikaji yeye anakuwapo kama shahidi. Akatoa shahidi wake pale akasema siku ya tarehe 24 majira ya saa 3 usiku mimi nimerudi kazini, nimemkuta amelala katika sofa na nikaanza kumvamia, kuanza kumbaka. Toa shahidi wake pale. Mimi hakimu akaniuliza una swali la kumuuliza? Nikamwambia sina swali la kumuuliza. Nikakataa kama sina swali la kumuuliza. Si ndio mara yangu ya kwanza kupanda mahakamani. Sasa kumbe nilikuwa sijui kwamba endapo unaambiwa umuulize swali shahidi, afu ukikataa kwamba hauna swali la kumuuliza, kwamba unamuunga mkono. Umekubali kile alichokiongea ni 100% kwamba kina ukweli ndani yake. Mimi nikarudishwa gerezani, nikapangwa tena tarehe nyingine tena kuja tena mahakamani tena. Kuja mahakamani pale kuja kuongea na mashahidi sasa, kuna wale waliokuwa wamekimbilia. Wale wakaapishwa pale, waapishwa, wakaulizwa mnakumbuka nini siku tarehe 24? Kama siku ya 24 sisi tulisikia bosi wake huyu anapiga kelele kwamba anabakwa. Tulivyokimbilia pale tukakuta amesimama, na yule dada akatuomba sisi tumsaidie kumpeleka kituo cha polisi. Akasema na sisi tukampeleka kituo cha polisi. Nikauliza na swali kumuuliza shahidi, mimi nikaa nakataa tu pale kwamba mimi sina swali na mimi sijambaka, mimi anisingizia mheshimiwa hakimu, mimi sijambaka, mimi sijui nimemkosea nini huyu mama. Nakarudishwa tena gerezani. Nimekaa gerezani pale. Sasa wakati huo nina miaka 17 na miezi kama miezi 6 hivi. Nikakaa pale tena mahakamani tena kwa ajili ya kuja ushahidi wa daktari. Daktari kaja pale akajitambulisha, akasema daktari, nimesomea chuo cha udaktari Mkomaindo. Nakumbuka siku ya tarehe 26 nilimpokea muanga huyu mama anasema kabakwa, na akanambia kabakwa na mfanyakazi wake. Na alivyoniambia vile nikamuuliza tu kwamba je, kuna mchubuko kutokana sisi hakuna kipimo hospitali cha kujulisha mtu kabakwa au hajabakwa. Tuliuliza maswali, je, kuna mchubuko? Na tukampima tu magonjwa ya kuambukiza kwamba je, kuna kaambukizwa labda HIV. Tulimpima hatukumkuta na homa yoyote ile. Sasa wakati alivyoongea vile, yule hakimu sasa akanisaidia kuuliza swali pale. Aiza huyu mlalamikaji kaja tarehe ngapi kwako? Tarehe 26. Tarehe 26? Ndio. Ah, basi sawa. Sisi huku kesi nasema kabakwa tarehe 24. Sasa hizi naona siku mbili zote alikuwa anasubiri nini? Kwa nini hakuna siku ile? Na alipomaliza kutoa ushahidi yule aliyosema ni daktari pale, mimi nikatolewa mahakamani pale, nikarudishwa gerezani. Gerezani pale sasa ikawa sikuandikiwa tena tarehe kwa ajili ya kuja kwa utetezi, sikuandikiwa tena tarehe. Nikawa tumekaa gerezani pale kwa bila tarehe. Nimekaa gerezani pale miezi mitatu ya kwanza. Nikaletewa summons kwamba natakiwa mahakamani kwa ajili ya kwenda katika utetezi. Fika pale utetezi, mimi nikawa nakataa, yani nasema tu mheshimiwa hakimu, mimi sijambaka, naomba mahakama iweze kuniachia kwa muda huu niliokaa gerezani unatosha, mimi sijafanya kosa, mbona mimi nasingiziwa tu ananionea.
Na ushaka muda gani hapo?
Wakati huo sasa nimeshakaa mahabusu miezi mitatu, ile kuanzia napelekwa mpaka nafikia pako najitetea miezi mitatu. Yule hakimu akaniambia tutaangalia kama itakuwa kesi haijakutisha moja kwa moja, tutaona kama utaachiwa au utafungwa, tutaangalia hapo ushahidi jinsi utavyounganishwa. Nikarudishwa mahakamani, nini gerezani tena, nimekaa tena gerezani pale tena bila tarehe tena. Kumbe walikuwa wananisubiri nifike miaka 18 kamili ili ndo niende kwa ajili ya hukumu. Nimekaa pale siku ile na tena ilikuwa mwezi wa pili, yani maana hapo nina miaka 18 na siku zake hivi. Naitwa summons. Fika pale kwa ajili ya kwenda kusikiza hukumu sasa. Si nilikuwa nimeshajitetea, Yasini Mohamed Ayubu, leo tumekuja kwa ajili ya hukumu, upo tayari? Kama niko tayari mheshimiwa. Utaenda gerezani miaka 30 na Ukitoka utamlipa fidia shilingi 500,000 na utapigwa fimbo 10. 5 muda wa kuingia, 5 muda wa kutoka. Yaani 5 ninapoenda kwanza kifungo, 5 pale ninapomaliza kifungo, jumla fimbo 10 na nimlipe fidia 500,000. Yaani sio kulipa faini, yani fidia. Yaani fidia nitamlipa na gerezani nitaenda kutumika kifungo changu. Wakati naongea vile, make nilikuwa nimesimama, unaona? Yaani akili yangu yote isharuka, niko nalia, yaani hata tukiongea simuelewi nini anakiongea pale. Yule askari wa gereza akanichukua pale, akanifunga pingu, akanitoa ndani ya mahakama pale. Maana ilikuwa mahakama ya ndani, so sio open court. Nikapelekwa katika gari la magereza ile, nasubiria watu wengine wamalize kesi nirudishwe gerezani. Blaza, wakati huo niko na nishafungwa miaka 30, nipo katika gari. Yaani sielewi, niko naona kizunguzungu, niko nimeegemea resiti ya basi ya magereza ile. Yaani sielewi nifanye nini pale, nilikuwa natamani hata ninywe sumu pale pale ili niweze kujua pale pale. Maana naona kama ndo mwisho wangu mimi huu. Nimeshakaa miezi 6 mahabusu. Leo nafungwa miaka 30. Hivi nitakuja kutoka mimi? Na nitakuja kutoka nikiwa na umri gani? Na hii familia yangu nitakuja kuikuta kweli mimi? Pale nikawa najiuliza maswali mengi ambayo hayana majibu yoyote yale.
Na kwa wakati wote huo familia haikuja labda?
Familia yangu kutoka ilishajua, lakini haikuweza kuja, mamangu hakuweza kuja kipindi nahudhuria kesi. Familia yangu ni familia duni. Kusema tu kweli, kwa kipindi kile familia yangu ilikuwa ni duni sana. Yaani uwezo wa kutoka Kilwa kuja huku ilikuwa kipindi kile kwa 15,000, kama sasa hivi ni 25,000. Haikuwa na uwezo. Kapelekwa gerezani kama mfungwa mpya sasa. Yaani mfungwa mgeni. Sana ukishafungwa miaka 30 huwezi kukaa gereza la Segerea. Segerea ni kwa ajili ya mahabusu. Wafungwa pale wako kuanzia miaka 5 kushuka chini na hawafiki hata 100, labda wako 20 ngapi hivi. Wale kwa ajili ya kupasua kuni na kuwapikia mahabusu. Pale nikapoa escort pale kwa ajili ya kwenda gereza la Ukonga. Fika Ukonga pale nikapelekwa ofisi ya mkuu wa gereza, nikasainiwa pale kama mfungwa mpya. Yule mkuu wa gereza akaniuliza umetokea wapi? Hii kesi nimepata Temeke, lakini nimezaliwa Kilwa. Sasa pale unaandikwa mrisi pale, endapo umepata matatizo labda umekufa, afahamishwe mrisi wako na mwenyekiti wako sehemu uliotoka ili waje kukuchukua. Nikaweka mrisi wangu pale, mamangu mzazi, kaandika namba za simu, akaandika mwenyekiti pale wa kijiji kilichotokea. Nikaendanisha pale kama mfungwa. Blaza, siku ya kwanza niliyofungwa mpaka siku ya pili nilikuwa sijawahi kushika ugali, yani sijawahi kula chakula cha gereza, hata uji nilikuwa sichukui, maana chakula cha gerezani ni ugali na uji. Uji asubuhi, ugali mchana. Nafungiwa kuanzia saa 8, Ukonga ni gereza kubwa, nafungiwa kuanzia saa 8:30 na kuendelea. Sasa kuna jamaa mmoja hivi alikuwa na siku mbili anaangalia, mbona simuoni kuchukua chakula huyu kula. Akanifuata pale, wewe vipi mbona uchukue chakula kula? Nikamwambia sina njaa. Umefanya kosa gani? Nikamwelezea jinsi ilivyotokea pale. Akaniambia chukua chakula hapa gerezani, ukiwa hautaki kuchukua chakula magereza atajua wewe una mipango ya kutaka kujiua. Chukua chakula hata kama ukitaki, chukua chakula kakigawe, lakini pale onekane umekwenda kuchukua chakula. Nikamwambia sawa, nikaenda nikachukua chakula nikagawa. Ndani ya siku 4 hivi sasa nikaona nguvu zinapungua mwilini. Naona kizunguzungu, nikasema bora nile tu nitakuja kufa bila sababu ya msingi bure. Kama Mungu ameamuru mimi nipitie huku nije kujifunza ili nisimsahau, sawa. Lakini kama ndo maisha yangu itakuwa moja kwa moja humo, basi tena inabidi niyakabili tu. Na nikiangalia mule kuna watu mule wameingia toka akiwa rais wa awamu ya pili hayati Mzee Mwinyi. Watu wamefungwa toka 87, 88 wamefungwa hapo gerezani. Nikaangalia namba zao, yani wamefungwa sio kifungo labda kinahesabika, yani wamefungwa maisha yao yote mule gerezani mule. Sasa nikajiuliza, mimi nilifungwa miaka 30 tu na wale pale wamefungwa mwaka waliofungwa, umri wangu ukisema uangalie namba pale unaweza ukapata umri wangu na miaka mingine imebakia pembeni. Yaani sija dalili kama mimi wazazi wangu watatafutana nije kuzaliwa mimi hakuna. Bora tu niishi tu na mimi. Sasa nikaa naishi pale. Kulikuwa na jamaa mmoja hivi naye asili yake naye ilikuwa ni mkoa wa Lindi, lakini wilaya tofauti tofauti.
Nilikuwa tunakaa naye maskani pale na nachukua chakula tunakaa tunakula. Sasa nimekaa ile make nilikuwa sasa ile ni mwezi wa nini 2016 sasa mimi ndio mimi kufungwa sasa. Nikakaa pale mara kidogo kuna escort ilitokea kipindi kile rais wa awamu ya tano hayati Magufuli alisema wafungwa wasiwe wanaachwa tu kukaa gerezani. Hakuna pesa za serikali eti ndio zije kuwalisha wafungwa. Wafungwa watakiwa wawe wanafanya kazi, wawe waandae mashamba, wajitengenezee chakula. Pale ikatoka escort ya wafungwa sikumbuki vizuri, lakini kwa kama 50 hivi na kuendelea. Tukapelekwa gereza moja hivi liko mkoani Ruvuma, linaitwa Kitai, liko wilaya ya Mbinga. Ile gereza kazi kubwa pale ni kilimo, ni mashamba ya mahindi. Ile mashamba yanaandaliwa na trekta. Mashamba yale ukubwa wake kama viwanja vya mpira vinaweza kufika hata 30. Unaweza ukasimama hapa, yani ukikaa hapa huwezi kuona mwisho kwa haraka haraka hivi, maana unakuta mashamba na karibia na anapochukua makaa ya mawe haya, makaa ya mawe haya. Mimi pale tumekaa pale katika kilimo pale ndani ya miaka miwili hivi kumbuka, mpaka 2018 na kuja kupata na eskoti nyingine ya kupeleka gereza moja hivi liko Lindi mjini pale. Fikisha pale, kazi kubwa ya pale ni masuala ya chumvi chumvi, yani kuandaa mashamba ya chumvi na kuvuna, magereza wanakuja wanauzia watu kwa jumla. Sasa ikanijia akili kwamba nimfahamishe mama kwamba niko wapi, inawezekana labda alishia kwenda Dar es Salaam magereza da kwenda tafuta akunipata. Nikamwomba mkuu wa gereza, akampigia mama simu, akamwambia sasa hivi yuko Lindi? Ndio. Mimi nilienda Dar es Salaam, ni kama nikafika hadi kituo cha polisi pale hapo kwa amepelekwa, nikama niende Segerea, nao Segerea nikamwona mtu kashahamishwa yuko Ukonga. Nilivyoenda Ukonga tena nikaambiwa tena kahamishwa yuko Ruvuma. Na mimi sasa sikuwa na uwezo kwenda tena Ruvuma, kama yuko hapo Lindi na mimi niko Kilwa, hapa ni karibu, takuja. Nikakaa hapa ndani ya wiki, akaja mama, akaja na blaza wangu. Siku nimekaa pale nasikia ilikuwa weekend, naitwa jina. Yasini, Yasini Ayubu, Yasini Ayubu. Nani wananiita mimi leo hii? Kaja kunitembelea nani huku? Naenda hivi mapokezi pale namkuta yuko mama. Fika pale tukasalimiana na mama, salimiana na kaka. Jinsi nilivyoona familia yangu pale ndo nikapata tena na uchungu, ikawa yani kama ndo ile siku ya kwanza, ndo yani kama ndo nimefungwa siku ile, nikanalia sana pale. Mama akaniambia, Yasini, nakuombea kama kweli haujafanya kosa, Mungu atakuwa upande wetu, taachiwa. Kama mama sijafanya kosa, kama sina huo shetani huo wa kumbaka yule mtu, nijafikia hiyo hatua. Akasema pole sana, pole. Kama sawa. Mara kidogo pale ilikuwa muda sasa kusalimiana umeisha. Mama alikuja na zawadi zake pale, alikuja na dawa za mswaki na sabuni pamoja na matunda matunda, alikuja na ndizi, akaniachia pale, akawa amerudi nyumbani. Nipandisha juu pale, kulikuwa na pale tena kulikuwa na rafiki yangu mmoja hivi alikuwa anaitwa Saidi Kaulo. Tumekaa kaa pale, nikamwambia leo alikuja mama. Akasema ndio maana kuona uko mnyonge mnyonge sana. Sasa mbona hakuonyesha sana mimi na mimi nikamsalimia bi mkubwa. Nikamwambia sikupata tena hilo wazo. Makini ndio kwanza toka nimefungwa na nishakaa miaka mingapi miwili ndio kwa namuona leo. Basi sawa, siku nyingine akija utanistua na mimi nikajua familia. Kakaa pale kufikia 2022 niko pale gerezani pale. Akaja mama tena akaniambia, Yasini, nimefuatilia kama kuna uwezekano wewe wa kuombewa msamaha, lakini sasa nikaambiwa uwezekano wa kwenda kuombewa msamaha hakuna. Nichoambiwa mimi tufuatilie masuala ya kuandika rufaa.
Na ushakaa muda gani mpaka hapo gerezani sasa?
2022 ni miaka minne. Yaani miaka minne na miezi yake. Miaka minne na miezi yake. Yaani hiyo kwenye kufungwa, acha mahabusu, kwenye kufungwa hiyo. Akasema kuandika rufaa ndio. Sasa mimi sinajua kwamba rufaa zina gharama.
Makisha kwa gerezani mule, kumbuka kuna watu mule wana makesi yao wanaandika rufaa na tunajua thamani ya rufaa na kutokana na kesi yenyewe. Sasa mama ananiambia hivi rufaa, akasema mama kasema tu hivi kama mzazi tu, uchungu wa mzazi, lakini ajui rufaa ina kipengele gani na kesi kubwa kama yangu mimi niliyofungwa hii miaka 30. Nikamwambia umeambiwa shilingi ngapi? Akasema sijaambiwa, sijatajiwa hela. Alichoniambia ile wakili nije naye huku uje kuongea naye wewe umpe nakala ya hukumu angalie uzito wa kesi. Nikamwambia mama hata usisumbuke kufanya hivyo vitu. Pale pale kuna mwanasheria wa magereza pale pale. Nikamwambia ongea naye muulize. Akaambia mama hela unayo? Akasema hela mimi sina. Kweli thamani yake shilingi ngapi kumwandikia rufaa? Akaambia kifungo cha miaka 30. Umeandikiwa kwa hela ndogo ni milioni 6. Yaani hapo hapo hiyo milioni 6 hiyo sio eti kutakuwa na 100% eti ukishatoa milioni 6 yeye ndo ataachiwa. Kama kesi imemshika sana inawezekana asiachiwe, akaambiwa aendelee kutumikia kifungo chake ili akate rufaa mahakama nyingine tena. Lakini kama kesi haikuweza ushahidi ukuweza kumshika, anaweza akaachiwa. Mama alivyoambiwa vile alistuka kwanza. Milioni 6? Milioni 6 mbona ni nyingi sana? Mimi nikamwambia mimi nilijua, najua hizi kesi jinsi zilivyo, kuandika rufaa hutoweza kunisaidia. Kwa hivyo mama akawa amerudi nyumbani. Nikakaa pale sasa pata nikapata na escort tena. Yes, 2023 nikapata tena escort. Kuna gereza moja hivi la liko Mtwara mjini inaitwa Lilungu, kama naenda airport. Pale tena kuna mzee mmoja hivi alikuwa anaitwa Mzee Igogo. Sasa wakati ule mimi naishi pale, ananiona pale gerezani pale kuna uwanja wa mpira umezungushiwa kingo za tofali. Mnakaa hivi mnaangalia watu wanacheza mpira. Siku za weekend cheza mahabusu na wafungwa. Siku za kawaida wanacheza mahabusu tu, mazoezi mnakimbia pale. Hapo niona akaniita, dogo njoo. Kuna paka pale nimekaa chini hivi naongea naye. Ukishafungwa katika shati lako hapa kuna kitambaa cheupe kinashonwa hapa, inaandikwa hapa namba. Kila mfungwa ana namba yake. Inaandikwa namba ya kifungo hapo na ile namba ya mwaka gani, inaandikwa kifungo chako. Kama umefungwa miaka 30, maana mimi nimefungwa miaka 30 2016, bidi toke 2046. Baada ya kuondolewa miaka 10 ya admission, waita moja ya tatu, nataka nitoke 2036. Kaanza, mbona una kifungo kikubwa alafu umri wako nikiangalia ni mdogo hivi? Kama unachokisema ni kweli, kifungo changu ni kikubwa na umri wangu ni mdogo. Umefanya kosa gani? Nikamwelezea jinsi ilivyo, ile nilikozaliwa, paka nakuja kupata kazi, paka nakuja kupata ile kesi. Yule mzee sio mzee sana, kila mtu mzee kutokana na umri wake ni kama babangu. Akajinamia hivi kama dakika 10 hivi, akaniambia nenda kwanza nitakuita. Unajua pale Mtwara wafungwa sio wengi kama Ukonga, tulikuwa wafungwa si 500 wale, hatukuwa wengi sana. Akaniambia nenda kwanza, baadaye nitakuita. Jina lako nani? Nikamwambia mimi naitwa Yasini Ayubu. Yasini Ayubu ndio. Basi sawa. Amejinamia hivi katika ndoo. Unajua gerezani, viti vya gerezani ni ndoo, unakupa mabusu unafunga unakupa na ndoo zao. Mwingine ndoo zake anaweka nguo zake, mwingine anawekea ndoo, anawekea maji. Yaani viti ndo ndoo hizo. Nakaa ndoo, nakaa mesi, mnaangalia TV. Nikaa pale siku ile akuniita. Siku ya pili yake nikasikia naitwa. Akakuta mzee Gogo pale. Akasema hebu nimalizie. Nikamaliza kumsimulia pale. Kama nakala kwa hukumu iko wapi? Nataka nisome nakala kwa hukumu. Kama umebaka mimi nitajua. Kama hujabaka mimi nitajua. Kaenda kama umesingiziwa. Mimi nakala hukumu kutunza ilikuwa shida, nikaenda kuitunza ofisi ya mkuu wa gereza. Nikaenda pale nikaomba nakala hukumu ile, nikampa, akaipitia, akaisoma, akasema hii kesi mbona ina mapungufu mengi sana? Nikamwambia sehemu gani? Kama kitu cha kwanza kabisa wewe pako unafungwa umeshindwa kuongea. Naonyesha ndio mara yako ya kwanza kusimama mahakamani. Umeshindwa kujitetea. Yaani unaulizwa una swali kumuuliza shahidi wewe unakataa. Sasa ukikataa pale inakuwa kama umemuunga mkono kwamba ni kweli eh. Na kitu cha pili mimi nitakuandika rufaa.
Akaniambia mimi nina kesi kama wewe, lakini mimi sina kesi ya ubakaji sasa. Mimi nina kesi ya uhujumu uchumi. Yeye alikuwa afisa wa uhamiaji. Alikuwa afisa wa uhamiaji, alikuwa na mwenge, alikuwa na Adamu na Hawa na nyota moja. Alikuwa na kesi ya uhujumu uchumi, alikuwa na B3, yeye anasema serikali kusema B3 cha Magufuli. Akaniambia mimi lakini nimesomea sheria, nitakuandikia rufaa. Akaniambia kesi ina mapungufu mengi sana. Huyu hao mashahidi kitu cha kwanza kabisa wamekosea majina. Majina aliyotaja bosi na aliyotaja mashahidi tofauti. Na huyu daktari anasema yeye daktari kasomea chuo cha udaktari Mkomaindo. Kile chuo akitoi madaktari, kile chuo kinatoa ni manesi. Maka kile chuo niko kule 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 mkoani, kwa maana mimi ndo nipo katika hilo gereza sasa. Inaitwa wilaya ya Masasi, Mkomaindo ipo wilaya ya Masasi kule kule kusini. Akasema hiki chuo mimi nakijua, hakina uwezo kutoa madaktari hiki chuo, yani hakina uwezo kutoa dokta hiki chuo. Kile kinatoa tu wauguzi. Kicho kwanza ameongopea mahakama kwamba yeye ni daktari. Na cha pili vile hawezi kuthibitisha hii kesi, hakuwa na uwezo kuthibitisha yeye. Ni hii kesi yani mtu akibakwa ibidi apelekwe hospitali ya wilaya, sio apelekwe zahanati. Maana yeye alienda katika zahanati ya Chamanzi. Sasa mimi nitaandika sababu zangu za kumpinga huyu mtu. Kama jaji hajakuacha basi itakuwa kaamua tu asikuache. Lakini na mimi naamini kabisa yeye kama aliweza kutoa rushwa huyu alikusingizia kesi kwenye mahakama ya wilaya tu, lakini ana uwezo kusimama na jaji akampa rushwa jaji. Kama mimi naomba nisaidie, familia yangu imeshindwa kuniandikia rufaa. Alikuja pale kipindi kwa Lindi, rufaa alivyoulizia kama milioni 6. Na mimi familia yetu ni duni. Babako mzazi, baba yangu alifariki muda sana, toka nipo darasa la 4 baba alifariki. Akasema sawa, chukua nakala kubwa nikamwachia pale. Nikaa nayo kama ndani ya mwezi hivi. Akaniambia nishakuandikia kila kitu. Twende pale ofisi kwa mkuu wa gereza ukaweka alama ya kidole ili itumwe mahakama kuu Dar es Salaam. Akasema sawa. Na pale ilivyotumwa wiki inayofuata sasa yule mzee akawa amepelekwa mahakamani. Pelekwa mahakamani akarudishwa. Akarudishwa. Alivyorudishwa tumekaa tena pale, sio akaita tena akaniambia kesho mimi nakwenda mahakamani, lakini mimi nina 100% ya kuachiwa leo. Sasa endapo umeitwa kwenda kusikiliza rufaa yako hujaachiwa, naomba unitafute na kuachia namba ya simu, naomba unitafute unijulishe, nitaangalia tena msaada kukusaidia. Hata nikiwa nje nitamtuma hata mwanasheria aje kuandikia kwa gharama yangu mimi akuandikia tena rufaa. Akamwambia sawa. Akachukua karatasi akaniandikia namba, nikachukua ile namba tena nikaandika kwenye kuna vitabu fulani gerezani tunasoma soma, nikaandika kitabu nikaenda kutunza katika mfuko wangu. Ile mzee kweli alivyoenda mahakamani ile siku hakurudi gerezani kweli, akaachiwa. Alivyoachiwa sasa, wakati sasa sisi tunakwenda nje kufanya kazi ya magereza, nikazima simu ya askari magereza, nikamwambia mpigie. Mpigie, akamwambia Yasini hapa. Yasini, kwema kwa vipi tena, mbona umenipigia simu leo? Nikamwambia tuko tunafanya usafi huku kwa mkuu wa magereza, kwa sababu nimeomba askari akupigie nikusalimie. Sasa mimi niko salama. Sawa. Kaambia usisahau ahadi yangu niliyokuambia, kama hajakuachia jaji, wewe nifahamishe hapo hapo mahakamani hapo, ili nijue jinsi gani tena kukusaidia tena. Kama sawa. Nikakaa pale kufikia mwezi wa 10 2023, mwezi wa 10 ikaletwa summons kutoka mahakama kuu ku Dar es Salaam pale Posta kwamba Yasini Mohamed Ayubu anatakiwa 2024 mwezi wa 3 niende kusikiza rufaa, yani waniandae kule gerezani. Ipokea summons ile, summons lazima uitwe ukasaini, ionekana kama umepokea, ili nakala irudishwe mahakama kuu, wajue kama yule mtu yuko hai au hayuko hai. Nilivyosaini, nilivyorudishwa summons huko, nimekaa pale, kufikia wakati wakaniescort askari magereza mpaka Ukonga. Ukonga pale nikamwomba mkuu wa gereza, nikamwambia kuna faza yangu hapa, nataka mjulishe kwamba nimekuja kusikiza rufaa, kama nipe namba. Nikampa namba, akaongea naye, akamwambia kijana wako Yasini hapa anakujulisha kwamba wiki inayokuja anakwenda mahakamani kusikiza rufaa. Akasema sawa, asante. Nikakaa hapo, kufikia ile siku ya mahakama, akaenda mahakamani.
Alikuwa jaji mkuu wa Tanzania, jaji msaidizi wa Zanzibar na pamoja na jaji wa hapa Dar es Salaam. Wakasoma ile rufaa mara kwanza, makele kesi ilikuwa inatoka Kiingereza, wakasoma, kaja akatafasiri akasema, Yasini Mohamed Ayubu, mahakama imeamua ikuachie huru kwa hizi sababu ulizozipinga, sisi tumekuunga mkono kumkataa huyu kwanza, huyu uliosema sio dokta, kwa hiyo sisi tunaona huyu sio dokta kutokana akuacha hata uthibitisho kopi ya cheti chake cha kuonyesha yeye ni dokta. Alisema tu atatoa ushahidi tu maneno kwamba yeye ni daktari, na vile vile hao mashahidi hawakuweza kutaja majina yako. Sasa kama kweli ulifanya kosa na wanakujua, kwa nini hawakuweza kunyosha majina yako sahihi? Alafu niambia vile pale jaji yule pale, sasa ndio nikaanza kupata furaha pale. Mimi nilikuwa nimesimama hivi kama nashukuru sana mheshimiwa jaji, nashukuru sana mheshimiwa majaji kwa ujumla wote kwa kutusaidia sisi wanyonge. Naomba Mwenyezi Mungu awape umri mrefu na mzidi kutafasiri sheria kwa wale watu tulionewa. Mimi nikiwa mwanga mojawapo, kuna watu wengi gerezani wameonewa kama nilivyoonewa mimi, lakini tu hakuweza kutokea mtu wa kuweza kuwapa msaada kwa wakati, mpaka leo hii wapo wanasota gerezani. Mimi nashukuru sana kwa kuona kwamba nilidhulumiwa haki yangu. Asante sana. Nakala hukumu haikutoka pale pale, nikachukuliwa pale paka gerezani. Siku ya pili yake nikatolewa nakala hukumu, mkuu wa gereza mkutano nusu pale akanipa shilingi 2000 ya kunitoa pale magavisi, kesi nimpatia hapa Dar es Salaam Chamazi, nikapewa 2000 paka Chamazi. Fika Chamazi pale, lengo langu sasa niende sehemu nilikuwa nafanyia kazi pale nilipokuwa naishi, ili niweze kupewa pesa zangu niweze kurudi mkoani. Nimefika pale, nimeshuka stendi pale, ile sehemu nilikuwa nafanyia kazi ile duka lile, naona kuna duka la madawa, yani ama tena duka la nguo, duka la madawa. Kwa pembeni yake hapa kuna jamaa mmoja hivi, ilikuwa wote tupo karibu, ipo duka la vyakula, ni rafiki yangu. Kamsalimia, wewe Yasini? Kama mimi Yasini ndio. Kwanza wao umebadilika sana, vipi umeshinda kesi au umekimbia jela? Kama sijakimbia, nimeshinda kesi. Akasema pole sana blaza. Kama mimi nishapoa. Kama nimetoka hapa, lengo langu nije hapa ili bosi anipe pesa zangu niweze kurudi nyumbani. Kesi imeonekana amenisingizia, mimi sikumbaka yule mtu. Ile akaniweka chini kwanza, akaniambia hauna taarifa yote? Nikamwambia sina taarifa. Kwa taarifa gani? Ile wakati upo gerezani bosi wako wa kike ilionekana ana ujauzito, alafu ule ujauzito ulionekana si wa mumewe. Sasa akaitoa ile mimba. Alipoitoa ile mimba ndio watu sasa walipokujua kwamba makae pale ile mimba ilikuwa ipo kubwa na miezi kama 4. Sasa ikawa imegoma kutoka. Goma kutoka, alipopelekwa hospitali. Sasa wale madaktari sasa yule mume wake baada ya kufuatilia pale akamwambia huyu mtu kuna kitu alikitumia kwa ajili ya kuondoa mimba. Kweli kulikuwa na shida gani kwa nyumbani mpaka isababishe mpaka hata atoe mimba? Sasa yule mwanamume sasa kumbe kuna kitu kakitumia ili atoe mimba. Kama ndio. Sasa ile hali ikampelekea alipolazwa hospitali kule paka akafa. Sasa mimi ndo akasana nisimulie rafiki yangu ambaye yule mtu ndio ikampelekea ile hali ya kuumwa paka akawa amefariki kule kule hospitali, mimba haikuweza kutoka, mtoto aligoma kutoka. Maana ilikuwa ameshajitengeza kiumbe tayari. Nikamwambia mimi sijui. Lakini bosi wangu kiume si yupo? Akasema sijamuona kwa sababu namba yake ninayo. Basi mpigie simu ambaye nataka niongee naye hapa. Akampigia simu, akapokea kama nipo kwenye gari subiri nakupigia dakika 5. Akamwambia kuna mtu ana shida na wewe hapa, msikize kwanza. Mpe simu niongee naye. Nikamwambia mimi Yasini hapa. Yasini nani? Nikamwambia Yasini yule, Yasini Ayubu. Niliosingizwa kesi na mke wako. Vipi umetoka? Nikamwambia nimetoka. Vipi? Kwa nimeshinda kesi, niliandikiwa rufaa, nimeshinda. Nikamwambia sijambaka mke wako, nilisingiziwa. Mimi nimetoka, niko hapa, lengo langu nipate zile pesa zangu niweze kurudi mkoani. Sasa mimi sasa hivi hapa niko njiani, niko Tunduma na kuja Dar. Basi ndio hivyo. Sasa hapa nitumie basi hizo hela niweze kuondoka. Mimi basi katika simu sina hela. Sasa tunafanyaje hapa? Nikamwambia nakusikiliza wewe, mimi ndo mgeni sasa, nitalala wapi? Ili niweze kukusubiri wewe. Subiri kwa nitakupigia. Ile mwenye simu ile brother ile rafiki yangu pale.
Akaniambia Yasini, Yesi kasema anakuja da, tumsubirie. Mimi sasa nimetoka pale na yule blaza akanipeleka paka kwake, alikuwa amepanga. Naishi naye pale, nimekaa pale ndani ya wiki, yeye kwa akawa amerudi da. Avorudi kama nimekaa naye naongea naye hivi, sasa umesharudi sasa nipatie zile pesa niweze kurudi nyumbani. Yule blaza nikafikiri labda atanijibu ustaarabu, ataniambia subiri nikupatie pesa au la. Ananiambia zile pesa tulimtibia mke wangu ule wakati ile kwa umembaka. Nikamwambia mmemtibia vipi? Mimi nimembaka? Mimi sijambaka. Mimi alinisingizia kesi, mimi sikumbaka. Sasa ulimtibia vipi pesa zangu? Mimi sikumbaka. Basi ndio hivyo. Mimi hapa sina pesa tena kukupa tena. Kama hujambaka, kama ulimbaka unajua wewe na yeye, lakini nachojua mimi alichoniambia wewe umembaka. Mimi sina pesa ya kukupatia. Wakati ananiambia hivyo yuko na yule blaza. Sasa yule blaza, wewe huyu si kama mdogo wako tu mmezaliwa kijiji kimoja, japo mtakuwa kuja kutafuta maisha huko mjini. Sasa msaidie hizo pesa zake aondoke zake. Pale wakaanza kupishana kauli sana na yule jamaa yule. Akamwambia acha ujinga ujinga wako hapa. Mimi sina pesa, huyo aliombaka na pesa tumeshamtibia. Na kama vipi naye futa namba yangu vile, anamwambia yule blaza futa namba yake. Futa namba yangu, sitaki mazoea yake kijinga kijinga. Wewe kama unataka msaidie, msaidie arudi kijijini huko. Ila akaondoka zake, blaza akaniambia Yasini, achana naye, huyu angekuwa na nia kutaka kukulipa angekulipa. Hiyo kesi inawezekana yeye na mkewe lao lilikuwa ni moja, kuja kukudhulumu wewe, wewe achana nao. Kaambia mimi hapa utakana na siku mbili tena nipate pesa hapa nikupe nauli uende mkoani ukaangalie familia. Kaambia sawa. Nimekaa pale akanipa nauli nikarudi mpaka nyumbani, nikachukua namba yake ya simu. Nyumbani pale brother nimefika nikamfahamisha. Mama siku aloniona mama alifurahi sana. Yaani aligarauka pale katika baraza letu, yani nje aligarauka hivi kama nusu saa hivi. Yaani furaha yake tu kwa alichonitendea Mungu kuweza kutoka salama. Kaa pale nimeishi ndani ya mwaka nitoka mwezi wa 3. Nikakaa pale mpaka kufikia mwezi wa 4. Sasa alikuwa nimsalimie huyu blaza sasa, huyu alonipa nauli nimekaa kwake. Kaambia vipi Yasini? Kwema, kwema kaka, kwema. Nikushauri kitu Yasini, lakini kwa kitu sio lazima, kama utakuwa ni muoga basi utatulia kwanza. Najua mama sasa hivi umri wake ni mkubwa. Okay, mimi mamangu kazaliwa na 63. Mwaka 1963. Sasa ukisema wewe uendelee kukaa hapo kijijini, wewe sasa itakuwa ni mzigo kwa mama. Nahitajika wewe sasa tuje kupambana uweze kumsaidia mama. Akasema nataka tuweze kumshawishi mama kama atakubali akuruhusu tuje kupambana huku. Kamba sijui mama kama anaweza kukubali. Kama mimi naweza kukubali kutokana kama nimeishi gerezani miaka 6 ambako hakuna ndugu yangu wote yule na hakuna uhuru wote, tunalala tunafungiwa saa 8, afu saa 8 ukishafungiwa ikishafika saa 3 kamili usiku na gongo kengele, uruhusiwi kuongea hata kama usingizi una, unahitaji kuwa umelala kwenye godoro yako. Na nimeweza kuishi, sitoweza kushindwa kuja kuishi Dar es Salaam ambapo hapo nikiona tatizo lolote ninakokimbia nikarudi tena nyumbani. Nikampa mama simu akaongea naye, mama akawa mgumu kuelewa. Akasema kama unahitaji ni ruhusu Yasini aje huko, kama kweli una nia unataka kumsaidia Yasini aje huko, basi njoo umfuate huko ili nikuone, nijue Yasini kamchukua mtu fulani. Hata wadogo zangu, kuna wajomba zangu wadogo zake mama waone kama Yasini kaondoka na mtu fulani. Akasema sawa. Kaja pale akakutana na familia, mama akaniruhusu nikaja, tupo tunapambana pambana. Sasa katika kitu sasa ambacho nilikuwa nataka nitume ujumbe kwa jamii, kwa serikali kwa ujumla, ambacho ni mimi kama shuhuda kile nilichokipitia mimi kwa katika safari yangu kutafuta maisha, ili jamii iweze kujifunza kama mtu alikuwa na nia ya kumtendea mtu mabaya kama nilivyotendewa mimi, basi asiweze kumtendea. Na kama kuna kijana alikuwa anafikiria aje kufanya kazi Dar es Salaam, sikatazi waje kufanya kazi, lakini pale endapo bosi anakwambia kwamba nahitaji pesa zako za mshahara tuweze kukutunzia, pale sasa ndio ipo panapoenda kutengeza matatizo yote. Mwisho wa siku pesa inakuwepo nyingi, 120,000 mara 10. Unaona pesa yule bosi sasa aliona nyingi mpaka akaamua kunitengezea kesi kwa ajili ya kunidhulumu. Lakini kwa binadamu milioni ni pesa ndogo sana, kuitamka ni pesa kubwa, japo ilikuwa miaka hiyo sijaweza kuishika hiyo pesa, lakini milioni kuitamka ni pesa kubwa. Lakini kwa kudhulumu haki za mtu, mtoto wa mwanamke mwenzake, make umri wake ilikuwa sasa na mama yangu tu miaka 36 alikuwa nayo kipindi kile, mimi kumuita mama ilikuwa sawa sawa tu. Sasa niwaombe jamii, hivi vitu musivifanye. Kitu cha kwanza kabisa, mnasababisha serikali ionekane serikali ndio serikali husika, yani kwa wakati huo ni dhaifu, inajaza magerezani watu wengi wasio na hatia bila sababu za msingi. Kumbe sio serikali, kumbe kuna watu huku pembeni, nyinyi ndio mnasababisha serikali ionekane serikali, mahakimu nao kwamba hawafanyi kazi, wanachukua rushwa tu hivi. Inawezekana alichukua rushwa yule hakimu kwenye kesi yangu, hiyo sijui, niko na hisia tu. Lakini niwaombe sana ndugu zangu, nyinyi mliobarikiwa kiasi kidogo cha kuweza kufanya biashara, kuchukua kijana mkoani aje kufanya kazi. Endapo pale mumeshindwana, mpe hata nusu, wengine mtamlipa kidogo kidogo, mruhusu arudi kwao. Ukisema umsingizie kesi kanibaka kaniibia, mwisho wa siku mtu kafungwa miaka 30 sasa yuko gerezani na ameshindwa kuandikiwa rufaa, anapoteza muda wake mrefu akiwa ipo gerezani. Umeona hapo? Na kitu cha pili, nataka niombe serikali yangu tukufu ya awamu ya sita, Mama Samia, na kishukuru tunakwenda kupiga kura, na mimi nashukuru nimetoka na mimi nitaenda kupiga kura, nitamchagua kiongozi wangu, nitamwona anafaa hapo hapo. Lakini niombe serikali yangu, kuna kitu kimoja mimi naona kama bado hakijakaa sawa, hasa ndugu zetu waheshimiwa wabunge huko bungeni. Kesi ya mauaji, mtu hata kama ameua, mimi hapa ndugu mtangazaji nikuchome kisu mara moja, sijarudia mara pili, nikienda polisi nafungula kesi nimekuwa bila kukusudia. Unaona, nimekuchoma kisu mara hii mara moja, naruhusiwa kupata dhamana, na mahakamani nawekewa wakili anaitetea mimi, wakili analipwa na serikali, na afungwa kuanzia siku 14. Nishatoa roho ya mtu hapo, nafungwa kuanzia siku 14. Au naweza nikaachiwa kabisa na msamaha ipo. Lakini kesi ya kubaka, serikali haimwekei yule mshtakiwa, haimwekei wakili wa kumtetea, na kesi ukishafungwa haina msamaha na haina kifungo chini ya miaka 30, ni miaka 30 na kuendelea. Endapo hiyo kesi kama inasemekana umembaka mtoto mdogo unafungwa maisha, wanaita life sentence, maisha yako yote ni gerezani. Umeona hapo? Sasa naomba serikali yangu iangalie kipengele hiki. Kuna watu wengi sana wamesingiziwa kesi za ubakaji. Mjaribu kutoa msaada, muongeze bajeti kwa ajili wale wenye kesi za kubaka wawekewe wakili kwa upande wa serikali. Hata kama mtu kweli amefungwa, basi mtu afungwe kisheria, asifungwe kukuonewa. Mtu atapokuwa wakili anamtetea pale yule mshtakiwa. Mimi naamini kabisa ukiona mtu kafungwa, basi yaani yuko na wakili afa amefungwa, basi yule wakili kapambana kumtetea yule, lakini kashindwa, yule kesi imemkubali kweli mpaka anakuja kufungwa. Lakini kama mtu kasingiziwa hivi, mimi naamini kabisa ningekewa wakili mimi nisingefungwa. Nisingefungwa na kutokana kutoweza kuweza kujitetea, mara yangu ya kwanza kusimama mahakamani nikafungwa. Sina cha kusema sana, lakini kusema kweli kabisa Mungu atanilipia, na kama Mungu alitaka nipitie kule kwa ajili nijifunze, sawa. Na alionisingizia kesi ameshafariki na mume wake alikataa kunilipa. Tena kuna kipindi nikimpigia simu alikuwa akisikia sauti yangu tu ananiblock simu, na sasa hivi namba yake haipatikani. Kusema tu kweli kabisa, yani nikisema hapa kwamba alionipa kesi nimemsamehe, alafu nafsi yangu haijamsamehe, itakuwa mimi najitengezea kitu kibaya sana kwa Mungu. Kusema kweli kabisa, yani kama kweli mtu ukishakufa unakuwa si ndo malaika ati unasikia mambo ya huko nje. Mimi sijamsamehe, mimi sijakusamehe na sitoweza kumsamehe. Yani kuna vitu vya kumwachia Mungu na kuna vitu vingine angekuwa yuko nje kutungelipana huku huku, lakini kusema kweli kabisa kila alichonitendea ilikuwa sio bahati mbaya, ni dhamira yake kabisa ya kwenda mimi kunipoteza.
Mimi sijamsamehe. Na niwaombe ndugu zangu unaonisikiliza, uwe ndani ya Tanzania uwe nje ya Tanzania. Mimi nimetoka mwaka jana mwezi wa 3 2024, nikamaanisha ni mwaka jana. Mpaka sasa hivi hapa sina ile kazi ile kusema labda naweza nikafanya kazi leo kesho kesho kutwa. Yakitokea kazi siku moja moja nafanya napata hela, lakini sina ile kazi. Na shida yangu kubwa sana, naomba mnisaidie niweze kupata hata mtaji ili niweze kuuza hata nguo. Naamini kabisa nikipata kuanzia baro 3 au baro 2 za mtumba, kama unahitaji kunisapoti kwa namna moja ama nyingine, kuweza kunichangia kwa kile ulichokuwa nacho ili niweze nikafate nguo, au kama una uwezo wa kuninunulia, hata kama labda mtu mmoja akatokea na uwezo wa kuninunulia hizo balo za mtumba nikaninunulia, una uwezo labda hata unichangie ili niweze kusanya kusanya na mimi nikachukue nguo ili niweze kupata familia yangu. Nitashukuru sana, maana sasa hivi nahitaji niweze kupata hizo balo, nipate na chumba. Unaweza kunipata kwa njia ya simu. Unaweza nitaje namba yangu ya simu. Unaweza kupata kwa njia ya namba ya simu 07 43 30 49 37, 07 43 30 49 37. Hii namba kama unahitaji kunichangia chochote ulichokuwa nacho, natokea jina la Yasini Ayubu, natokea jina langu kabisa. Nilipata NIDA mwezi wa kwanza, nimesajili mwenyewe kwa na NIDA yangu mwenyewe, nashukuru. Asanteni sana kwa yote yule atakaye kunisapoti, na vile vile ukiwa unaangalia hii video, kama una magrupu, tuma kwa watu zaidi ili waweze kujifunza kwa jamii, yani jamii iweze kujifunza. Tuko tunafanya hivi, yani niko nimejitolea mwanga kutoa huu ushuhuda kwa historia yangu ili jamii iweze kujifunza. Mimi kama nilipitia sehemu mbaya, basi na vijana wenzangu wanaokuja kuja kutamani kuja kuishi Dar es Salaam, nao wasipitie kile nilichopitia mimi. Asanteni sana Trend TV, na nawapenda sana.
Naam, kabla tujamaliza Yasini, hebu kwa kitu ambacho umejifunza, umepitia mafunzo mengi sana, umepitia mengi mazito. Ni kipi ambacho umejifunza, yani kitu ambacho umejifunza kwa umri wako sasa hivi na haya uliyoyapitia?
Blaza, mimi kitu yani nimejifunza vitu vingi, lakini katika vitu vingi hivyo vitu viwili. Kitu cha kwanza ni kumheshimu kila mtu. Manake nisingekuwa na heshima kule gerezani, hata yule mzee asingeweza kunisaidia kuniandikia rufaa.
Naam, Yasini, tulikuwa tunazungumzia kitu ambacho umejifunza kwa mapito yote haya ambayo umepitia tokea ukiwa na umri mdogo kabisa, ukiwa na miaka 17 mpaka sasa hivi. Ni kipi ambacho umejifunza kwenye maisha?
Yaani kumheshimu kila mtu, kwa sababu huwezi kujua kesho yako itakuwa vipi. Naamini kabisa kitu cha kwanza kabisa ni mshukuru mamangu mzazi kwa malezi aliyonilea mpaka nimefikia na kuja Dar es Salaam bila baba. Nimelelewa kwenye misingi mizuri, kufuata misingi ya dini, kuishi na jamii, na yote ni mpango wa Mungu. Unajua Mungu ndo anaweza kuongoza uishi kwenye mifumo gani. Sasa naamini kabisa nisingekuwa na heshima nisingepata msaada kule gerezani, na yule mzee mimi anijui, simjui, tumefahamiana muda kwa muda mchache. Unajua kwa muda tuliokaa gerezani, muda alionifahamu, na yeye alipoona kifungo changu na kifungo kikubwa akapata uchungu, akaniambia umri wako wewe watoto wangu mimi wapatie. Kuna watoto wangu mimi wanasoma hapo Kenya. Mtoto wangu wa mwisho kazaliwa 93, ambaye mimi 98, yani simpatii kabisa. Yuko anasoma chuo. Kama mimi takusaidia kweli, lakini kutokana nimeishi vizuri na watu, nilikuwa namheshimu kila mtu. Na kitu kingine tena nilichojifunza, kitu kingine tena nilichojifunza vile vile kuogopa vitu vya watu. Yani nitakuwa na tamaa cha nijitume ili niweze kupata changu kama alichopata mtu mwingine, lakini sina tamaa kusema kitu kile kiame pale kiame kwangu mimi, labda kwa kumuibia au kwa kufanya njia yote isiyokuwa ya halali. Yani nimejifunza vitu vingi sana. Vitu vingi sana, nimejifunza vitu vingi sana. Na kuna vitu vingi sana ambavyo sijaviongea hapa vya kule gerezani. Nikudokeza kwa sekunde hata 20 tu. Mimi kabla sijaandikiwa rufaa, kuna siku moja nilitaka nijiue. Tena nilitaka nijiue kabisa. Mule gerezani kuna 40 pale Mtwara. Nilipanda juu 40. Wakati sasa nishakaa miaka 4 sina dalili yote ya kuandikiwa rufaa.
Ilikuwa majira ya asubuhi asubuhi weekend, nikapanda juu ya mwarobaini, ilikuwa tunapunguza punguza miti. Nikapanda juu, chini kuna mchanga tu hivi, nikajiachia hivi, nini nimefumba macho nikajiachia hivi. Nikasema nijiue kwa sababu nikijiua sitotumika tena kifungo. Na uwezo kusema kukaa mpaka miaka 30 ishe gerezani, naona kama nitakuwa sifiki, bora tu nijiue tu. Nikapanda juu nikajiachia, nikafikia hivi chini, sikupasuka, nikazimia. Maana pale kulikuwa na mchanga tu, mchanga na nyasi nyasi. Nilivyozimia, nilivyopoteza fahamu pale, najikuta nipo zahanati ya magereza. Mkuu wa gereza wale, maana ukitaka kujiua mwenyewe ni kosa gerezani. Nikafunguliwa kesi, nikapelekwa mahakamani, nikafungwa miaka 2. Haikuniuma sana kutokana sina kifungo cha miaka 30. Ile miaka 2 ile inakuwepo ni kama vile umechukua lita moja ya maji umeenda kumwagia baharini, ambako kuna maji mengi, hata maji tu mwagia hayajulikani yamekaa sehemu gani. Haikuniuma kile kitu kile. Makita kwa yote inatembea, kwa sasa inatembea na mimi inatembea. Hiko ndo kitu ambacho nimejifunza sitaweza kufanya tena, maana pale nilikuwa namkosea Mungu kutaka kujiua pasipo siku yangu kuwa tayari Mungu kuhitaji. Naomba Mungu aweze kunisamehe kwa upuuzi niliokuwa nimeufikiria kufanya kuweza kutaka kujiua mwenyewe. Hiki ndo kitu ambacho nakiomba sana Mwenyezi Mungu aweze kunisamehe, lakini nimejifunza vitu vingi sana. Endapo siku moja make kwenye uzima takuja tena nafanya tena interview tena kuleta ripoti kwa watu walio support, kuja kutoa shukrani ili kuwapa moyo na watu wengine tena waendelee kuwasupport pale endapo pale watapo ni support mimi. Na takuja tena kuja kuwaelezea tena, maana kuna vitu vingi tumeviacha, tutakuja tena kuelezea tena ili wafahamu kwamba kuna maisha gani ya gerezani yapo ya watu wanaishi mle gerezani. Asanteni sana.
Bwana, shukrani sana kaka kwa muda wako.
Asante, asante sana.
Shukrani pia kwa kushare na sisi story ya maisha yako.
Asante sana.
Naam, mtazamaji wa Trend TV, nadhani umejifunza mengi na pia vile vile bila shaka utakuwa una maoni unaweza kaweka hapo chini katika comment section. Lakini pia vile vile Yasini huyu hapa anaanza upya maisha yake kwa mara nyingine tena. Unaweza ukamsupport kupitia namba ya simu ambayo ameitaja kwa ajili tu ya kuhakikisha kwamba kijana mwenzetu anaweza kusimama tena kwa miguu miwili na kuendelea kusurvive. Ana ndugu, ana mama na watu wengine wanamtazama. So endelea kuwa nasi na pia usisahau kusubscribe kwa ajili ya kupata updates zaidi.